Mimi kwa jina naitwa Haji Khatibu Kai. Yes, ni sawa, ni kweli unachosema, nimekuwa mbunge vipindi viwili kwa maana ya 2010 15, lakini pia 15 2020. Na ni kweli kwamba leo nimeonekana kwenye ofisi za Chauma au nikisajili au nikijiunga na Chauma wakati nilikuwa mwana ACT. Lipo ambalo limenifanya nifanye hivyo. Kwa kweli kilichotokea ni kwamba mimi niliomba fomu, niligombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Micheweni. Nimepata nafasi ya kwanza, na kwa kawaida viongozi wetu walitufundisha au walituaminisha kwamba yoyote ambaye atapata nafasi ya kwanza basi huyo ndiye atarudi, kwa sababu ndiye tulieletewa na wananchi, labda iwe kuna tatizo la kisheria. Kwa hivyo nikaamini kwamba mimi nitakuwa miongoni mwao kwa sababu nimeshakuwa mbunge, siamini kwamba kuna shida yote inaweza kunitokea kisheria au kwa lolote kwa ugombea wangu. Lakini kwa bahati mbaya ikaja kwamba nikaikiwa pingamizi, sijui niite pingamizi, sijui ni malalamiko, sijui manake haikuwa imekuja kikawaida, ilikuwa inabadilika kila siku. Leo yule amepeleka lalamiko hili, lakini yale aliyopeleka mwanzo anayaacha, anapeleka jingine. Sasa mara ya mwisho niliambiwa kwamba amepeleka lalamiko la kwamba mimi ni raia wa nchi mbili. Nikawaambia wale wahusika ambao wameniambia kwamba amenilalamikia tena kwa mara nyingine kwamba mimi ni raia wa nchi mbili. Nikamwambia hilo kwangu wala sio geni, ni tatizo la kawaida sana, kwa sababu mimi limeshanitokea mara zote ambazo nimejaribu kugombea nafasi hii, na waliolileta ni watawala, jambo ambalo wana kila resource za kufuatilia, wana kila resource za kufanikisha jambo hili, lakini kila lilipokuja lilikuwa nikiwaangusha. Lakini mara ya mwisho 2020 20 15 20 20 likaja kwa spidi moja kubwa sana. Wakasema kwamba wamelikamilisha, lakini mwisho wa siku hawakuthibitisha vielelezo vyao. Nikawashinda wilaya, lakini hawakuridhika, wakakata rufaa NEC huko huko, nikawaangusha. Ikabidi nirudi bungeni. Pingamizi sijawitwa hata kupigiwa simu. Mimi nimesikia tu kwamba nimetolewa kwa sababu hiyo. Jambo hili nimelisikia kabla ya jina kutangazwa. Baada ya kulisikia mimi nikasema hili jambo litakuwa zuri na litakuwa limeisha. Nikasema, nikaomba, nikatuma salamu kila kona kwamba kama ni hivyo tuitwe, hata kama nikupigiwa simu niulizwe, lakini hakuna kilichofanyika. Mwisho wa siku nikaondolewa. Maonevu ni makubwa sana, kwa sababu na uthibitisho kwamba kuna wenzangu waliotiliwa mashaka kwa namna moja au nyingine, lakini kuna mwingine ambaye katiliwa mashaka juu kama hilo, lakini kaitwa, lakini mimi sijapigiwa simu, sijaelezwa, sijaulizwa, wala yani ni kitu tu ambacho kimetokea, sijui kwa nini kimetokea. Mimi ninachokiamini kwamba chama changu nilichohamia kinaweza kushinda jimbo la Micheweni kupitia kwangu, kwa sababu nimejijenga vizuri, niko na nimewekeza vizuri, kwa hivyo sina shaka na hili kwa kweli chama changu kinaweza kushinda. Naam, jengo lile nimelijenga kwa nguvu zangu, kwa rasilimali zangu, hakuna msaada wa chama hata single cents. Mimi ndio nilisimamia kutoka foundation, likamaliza awamu ya kwanza, tukavunja, nikarudi nikaliboresha tena, na kwa bahati mbaya sana nimeliboresha wakati nimeshakatwa mara ya kwanza. Sikufa moyo, sikuvunjika moyo, ni kama walioniongeza spidi. Nikalijenga jengo, nikaliimarisha, na hadi sasa liko hatua ile. Leo chama cha ACT ilikuwa kinajivunia. Kwa kuwa jengo lile mimi ndiyo mwenye kulijenga na hakuna msaada wote na sijalikabidhi chama, jengo lile nasema jengo ni langu, mali yangu. Kwa wanachama ambao wananiunga mkono, kwa kweli wanachama wale ni binadamu, na wanachama wale wametoa indhari kutoka mara ya kwanza, hili limepita, hatujaridhika, lakini hili limepita. Lakini tukarudi tena kwenye uchaguzi, na uchaguzi wakaaminisha kwamba yoyote mtakayetuletea Huyo ndio tunarudishia. Leo hawakuwarudishia. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa wanachama, siwezi kuambia nini wafanye, wao wanajua, lakini wakionyesha hisia zao, wana haki ya kuonesha hisia zao, ili mara pili au mara nyingine ikitokea, basi waonekane kama ni binadamu wala sio mahayawani. Yes. Kwanza kilichonifanya nijiunge na CHAUMMA ni mimi baada ya kutolewa kwenye ugombea wa ACT. Lakini ndio chama nilichoona kwa sasa nikijiunga ninaweza nikawa na thamani kuliko vyama vingine ambavyo vimebakia. Wito wangu wa chama ambacho nilikuweko ni wasihi na niwaombe wajaribu kubadilika, wajaribu kuona kwamba wanaochagua watu ni wananchi. Hawapaswi chaguo lao lipuuzwe, hawapaswi uwekewe mgombea ambaye hawajamchagua. Hii ndio nasaha kwa chama. Kampeni zangu kwanza Micheweni natarajia baada ya mimi kwanza kuteuliwa rasmi, jambo ambalo nadhani litafanyika kesho. Chama kinanipa maelekezo kwa utaratibu wake kwamba lini tuanze kampeni, lakini ni chama au mkipata maelekezo wakati wote tunaweza kuanza kampeni, basi tunaanza kampeni.